Oya vipi wanangu, nimekuwa tu mtaani nikasikia risto fulani hapo, sijui kama zimewafikia hivi.
Yule wife Stamina aliyesepa nyumbani.
Eh, ndo hizo, japo sikujua ni nani haswa.
Na Stamina rafiki yake Roma.
Stamina mshikaji wangu wa kitambo yule, na hivi Mario tumekuwa nawe jana, mbona hivi huku niambia?
Mimi si jambo nikwambie.
Cha unafiki bana, hivi tangu lini mwanangu tunawekeana siri? Na hivi bosi anajua maneno, hebu tumpigie tusikie kama anajua. Hello, mambo vipi?
Nipo salama hata usijali.
Freshi kabisa, yani wanasema leo kama jana, tofauti tarehe. Na hivi umesikia?
Na kutadhalisha simu za usiku punguza.
Ah, anazingua huyu kweli au madanga yamekata? Tangu awe jamani, hataki ushikaji wetu tena. Na hivi wanangu, ndio huyu Stamina anakuja hivi, mtulie hivi. Mambo vipi brother hapo?
Fresh.
Inakuwaje mwanangu mtaani, yani unapita tu hata usimami bro.
Hata mkisema sisimami fresh sinaga kituo.
Da, makubwa hayo. Hivi umesikia fununu fulani hivi?
Huku ama kule.
Yaani mtaani kote. Hivi mkeo pale nyumbani amesepa au vipi? Maana nimesikia tu na mshikaji wangu hapa tu.
Hivi mjinga ni nani?
Ah, punguza jazba mwanangu. Lakini si unajua wabongo mambo yetu bana.
Bongo bwana ndo nchi inaosapoti sana ujinga.
Sio kesi mwanangu, ila samahani sana kwa yaliyotokea. Na hivi hivi, hebu tuambie, upo kwenye mahusiano?
Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza kusonya.
Fresh basi, hivi tuambie, upo kwenye mahusiano?
Nishawahi kuwa na mahusiano ambao sijui anahusiana na nini.
Tatizo hilo. Ina maana ilikuwa mara yako ya kwanza.
Alinifundisha mapenzi kuniambia kuhusu kuoa.
Kipi alichokufunza?
Alionyesha staili za tendo, ila sio maisha ya ndoa.
Pole sana brother, ila ndo maisha mwanangu mjini. Na hivi labda wewe ndo huko unamfikisha kileleni kisa akasepa, au unafikiriaje?
Kumficha kitu nilimpa hadi sehemu za siri.
Yaani binadamu hawaridhiki kabisa. Na hivi udogo aliye kutoka na bibi yako alikuwa mgani?
Ule dogo alichezea klabu ya Simba.
Ah, yule naye aliona alete ushindani wa Simba na Yanga kwenye ndoa ya watu bana. Eh, aisee inauma sana.
Na ndoa ni kama boti, haiwezi kupaki stendi.
Ah, nakubali mwanangu. Na hivi hujaifuata huko kwa mashemeji labda kutafuta suluhu?
Marafiki, mashemeji ndo wanafiki nakwambia.
Ah, nakubali wengi waongo, ila labda wewe ndo ulikuwa tatizo.
Unaweza kumpakia mkongo mkeo na usimfikishe.
Ah, hiyo inawezekanaje?
Anayempakia mkorogo ndo akamfanya amlizishe.
Mbona nichanganya?
Ndio maana demu wake wanamnani.
We unakera bana. Hivi we naye Mavoko unasemaje hapo?
Siku hizi ujanja ni kunywa mchuzi wa pweza.
Yaani akisha kunywa inakuwa freshi kabisa. Na hivi Stamina, shemeji akitaka mrudiane hivi utasemaje?
No, over my dead body.
Hatari sana, lakini unajua malipo ni hapa hapa duniani, labda pia nayo ulikuwa unadanga kwingine.
Kama malipo duniani sema nkulipe shingapi?
Ache tu hilo. Na hivi kipi huwezi sahau kutoka kwa DIX?
Nachokumbuka tu kwa ex ni kile kiuno kigumu.
Acha utani bana, labda tu namuonea mtoto wa watu. Na hivi ujumbe wa mwisho ungependa tumwambie vipi?
Akisikia nimekufa mwambieni asilie sana.
Asilie? Hivi anatakiwa afanye nini?
Aite rafiki wa fly wachome nyama.
Da, achome nyama. Na hivi nani atakuzika?
Nitazikwa na ndugu, rafiki na mafans kibao.
Vipi akija kwenye msiba wako?
Kimwona msibani nitafufuka mzabe vibao.
Ah, mwanangu unaonekana mwenye hasira kweli.
Moyo wangu unaniuma sana, ila acha nibaki bubu.
Brother, usikate tamaa, yani matatizo ni sehemu ya maisha. Hivi yupo huyu mshikaji wangu hapa, yeye aliambiwa eti yeye mweusi hawezi toa bright ideas na bado yupo. Au brother anadanganya hivi?
Man tell the truth, man don't lie.
Nakubali jemedali. Na brother, vipi ushapata pisikali?
Hey, chill man, sina majibu, deal done.